إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك. اللهم أعني ولا تعن علي، وانصرني ولا تنصر علي، واهدني ويسر الهدى لي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia huu ndio wajib wa kila Muislamu juu ya nchi yake. Khutba yangu ya leo ni khutba ya kitaifa. Khutba yangu ya leo ni khutba ambayo natarajia akipenda Rahman alladhi allama alquran itawazindua wale walioghafilika. Khutba yangu ya leo akipenda Rahman nataraji itawaamsha waliolala, kwa sababu leo nataka nizungumze kuhusiana na nchi na umuhimu wa nchi kwa mujibu wa Uislamu, kwa mujibu wa Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wajib wa kila Muislamu na kila Mtanzania juu ya nchi yake. Na wajibu huu ni lazima, si khiari, juu ya kila Muislamu kutekeleza na kutimiza. Na tusipotekeleza wajibu huu ulio juu yetu, juu ya nchi yetu, basi tutachuma madhambi na siku ya Kiyama kwenda kusimamishwa katika mahakama ya Allah jalla fi ula. Na kwa nini tusiwe tayari kutekeleza wajibu huu juu ya nchi yetu, wakati tayari manabii na mitume wa Allah jalla fi ula, wateule wa Allah, manabii na mitume watukufu watakatifu, masumun, viumbe pekee ambao hawana kasoro, hawana mapungufu wala aibu, ni manabii na mitume wa Allah. Nao pia wamekwisha tekeleza wajibu huu juu ya nchi zao. Kwa kuokoa muda, leo nitakupeni mifano ya manabii na mitume wawili. Tena mtume wa kwanza kwa utukufu na mtume wa pili anayefuatia kwa utukufu. Nachukua wawili tu, top two, wale wakubwa wawili kuliko wengine, na wale ambao ndio wabora zaidi kuliko manabii wengine na mitume wengine. Nianze na nabii wa kwanza. Kwa mujibu wa ulama siyar wa tarikh, hakuna nabii mtukufu, hakuna nabii aliye bora baada ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii anayeshika nambari mbili ni baba yetu Ibrahim alayhi salam, ni baba wa iman Ibrahim alayhi salam, ni baba wa tauhid Ibrahim alayhi salam, ni baba wa manabii na mitume Ibrahim alayhi salam. Na ndani ya Qur'an tumeambiwa mitume hawa wawili ni kiigizo chema kwetu sisi. Hebu sikiliza Allah anavyotuambia juu ya Ibrahim katika Suratul Mumtahina aya nambari 4. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima walladhina ma'ah, hakika na si vinginevyo imekwisha kuwa kwenu nyinyi mfano mzuri wa kuiga kwa Ibrahim na wale walio pamoja naye. Qur'an inatuambia tumfanye Nabii Ibrahim kuwa ni mfano wetu mzuri wa kuiga, kiigizo chetu chema. Kama hili halitoshi, katika Suratul Nahli aya nambari 123 Allah anamwambia mtukufu wa daraja, mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam afate mila na taratibu wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Licha ya kuwa Muhammad ni bora kuliko Ibrahim, lakini Allah ndani ya Suratul Nahli anamwambia Muhammad, thumma auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin. Kisha wewe Muhammad tukakuletea wahyi, tukakuletea ufunuo ya kwamba wewe Muhammad ufuate mila ya Ibrahim iliyotukuka, iliyotakasika, iliyonyooka, isiyojua shirki wala ushirikina, na hakika yake Ibrahim hakuwa miongoni mwa washirikina. Baba yetu Ibrahim alayhi salam alifanya nini juu ya nchi yake? Wajibu upi aliyoutekeleza juu ya nchi yake? Ibrahim alayhi salam, ni wajibu gani sasa ambao ni juu ya kila Muislamu kufanyia nchi yake na taifa lake? Ndugu zangu, wajibu wa kila Muislamu juu ya nchi yake, juu ya taifa lake, ni kuliombea taifa kila la kheri, ni kuitakia nchi kila la kheri.
Ni kuiombea nchi amani, usalama, utulivu, maisha mazuri na kila la kheri. Muislamu ambaye hatoitakia nchi yake amani, usalama, utulivu, kila la kheri, huyo ana matatizo na hafati mafundisho sahihi ya Mola wake na mafundisho ya Qur'ani tukufu. Nabii Ibrahim alayhi salam aliombea nchi yake mara mbili. Twende katika Suratul Baqara, sura ya pili, aya nambari 126. Tena sikilizeni sigha ya Qur'an. Allah anamnukuu Ibrahim anasema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina. Kumbukeni Ibrahim aliponyanyua mikono yake mbinguni akamuita na kumwomba Mola wake mlezi, akasema, Mola wangu mlezi, ninakuomba ijalie nchi yangu iwe nchi ya amani, ujalie mji wangu uwe ni mji wa amani. Warzuq ahlahu min athamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Na nakuomba Mola wangu mlezi, waruzuku watu wangu, wananchi, wape maisha yaliyo mazuri, waruzuku kutokana na matunda mbalimbali miongoni mwao katika wale watakaomwamini Mola na siku ya mwisho. Nabii Ibrahim alayhi salam katika sura hii ameiombea nchi yake mambo makuu mawili. Kwanza amani, pili maisha yaliyo mazuri. Walajabu alujab, na ama ajabu makubwa kabisa, qaddama al-amna wal-amana ala rizqi. Nabii Ibrahim alayhi salam alipoanza kumwomba Mola wake, cha kwanza alichokitanguliza kumwomba amani kwanza, kisha akawaombea chakula na maisha yaliyo mazuri. Hii nini maana yake ndugu yangu Muislamu? Hadha in dalla ala shay, hadha in dalla ala shay'in inma yadullu ala anna man faqada al-amna wal-amana faqad faqada kulla shay. Hili likijulisha jambo linajulisha ya kuwa aliyekosa amani na utulivu katika ardhi yake na nchi yake, huyo amekwisha kosa kila kitu. Naam, wa idha fuqida al-amnu faqad faqadat al-hayatu ta'maha. Amani itakapokosekana popote pale, ndugu zangu Waislamu, maisha yenyewe yatakuwa tayari yamekosa utamu na ladha. Hakuna utamu juu ya mali bila ya amani. Hakuna utamu wa biashara bila ya amani. Hakuna utamu wa riziki, tonge haliwezi kupita kinywani bila ya amani, bali hata hakuna utamu wa ibada bila ya amani. Nabii Ibrahim alayhi salam katika Suratul Baqara sigha aliyotumia ni sigha ya nakira, akasema rabbi ij'al hadha baladan, hakadha bitanwini nakira. Akasema Mola wangu ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Structure ya maneno aliyoyatumia akasema hadha baladan. Maulama wanasema kwa nini alisema baladan kwenye Suratul Baqara na katika Suratul Nur, katika Suratu Ibrahim alisema hadha albalada? Kwa sababu aliposema rabbi ij'al hadha baladan, ewe Mola wangu mlezi ijalie nchi hii, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani, katumia sigha ya nakira baladan.
Kwa sababu nchi pale ndipo ilipokuwa ikiasisiwa. Na sote tunajua ya kuwa aliyeasis Makka ni Nabii Ibrahim alayhi salam, alipomchukua mke wake Hajar na mtoto wake Ismail, akaenda akawaweka katika jangwa ambalo halina maji, halina mazao, halina chakula, hakuna watu. Yeye ndio mwanzilishi wa mji wa Makka. Raia walikuwa ni watu watatu tu, yeye Ibrahim alayhi salam, mke wake Bibi Hajar alayha salam, mtoto wao Ismail alayhi salam. Wakati nchi inajengwa, foundation inawekwa, ndipo akatumia rabbi ij'al hadha baladan, sigha ya nakira. Wakasema maulama katika suratu Ibrahim aya nambari 35, msikilize Allah subhanahu wa ta'ala anavyomnukuu baba yetu Ibrahim aliposema, wa idh qala Ibrahimu, kumbukeni Ibrahim alipomuomba Mola wake mlezi na akasema, rabbi ij'al hadha albalada, albalada, na sio tena baladan, hadha baladan. Kwa nini? Dua ya pili katika suratu Ibrahim sura ya 14 aya nambari 35. Kwa nini katumia sigha ya maarifa? Kwa sababu baada ya nchi yake kukua na kustawi na kupendeza na watu kuongezeka, Ibrahim akasema nchi ikishaanza kukua, ikishaanza kupendeza, watu wakazaliana kwa wingi, inastahiki zaidi kuombewa dua, kwa sababu misukosuko na mitihani na fitna zitakuwa nyingi dhidi ya nchi hiyo. Ndipo akaomba mara ya pili akasema, rabbi ij'al hadha albalada amina, ewe Mola wangu mlezi, ninakuomba ijalie nchi yangu iwe nchi ya amani, ujalie mji huu uwe ni mji wa amani. Huyu ni baba yetu Ibrahim alayhi salam. Njoo sasa kwa mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alizaliwa katika mji wa Makka, watu wake wakamtoa kwa nguvu, akahamia katika mji wa Madina, na akaufanya Madina, mji wa Madina, kuwa ni mji wake halisi na rasmi kabisa. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1373, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alinyanyua mikono yake mbinguni kuiombea mji wake wa Madina, kuiombea nchi yake ya Madina, akasema, Allahumma inna Ibrahima abduka wa khaliluka wa nabiyuk, e Mola wangu, hakika ya Ibrahim ni mja wako na ni rafiki yako wa karibu na ni nabii wako. Wa innahu wa inni abduka wa nabiyuk, na hakika yangu mimi Muhammad ni mja wako na ni nabii wako. Wa innahu da'aka limakkata, na hakika ya Ibrahim amekuomba dua kem kem kuombea mji wake wa Makka. Wa inni ad'uka lilmadina, na mimi nakuomba ewe Mtume Muhammad, na mimi nakuomba ewe Allah, na uombea mji wangu wa Madina, na mimi nakuomba ewe Allah, na uombea mji wangu wa Madina, bimithli ma da'aka limakkata wa mithlihi ma'a, ninakuomba dua zote, kheri zote, baraka zote, amani zote alizo uombea Ibrahim mji wa Makka, na mimi nauombea mji wangu wa Madina. Mkwapi wafuasi wa Mtume Muhammad? Mkwapi wapenzi wa Mtume Muhammad? Mtume Muhammad alikuwa akiombea nchi yake na mji wake wa Madina. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1885, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1369. Kama hili alitoshi, Bwana Mtume aliombea nchi yake baraka. Mimi nashangaa Watu wenye kujiita wana amani, wana imani, wanaojiita wana imani, wana hofu ya Mungu, wana dini, eti wanamjua Mungu, wamekamata kamba ya Mungu, wakati wanateketeza nchi zao kuzitakia kila la shari. Hakika hao si wafuasi wa mitume wala manabii, wala hawakamati kamba ya Mungu na mitume yake. Sikiliza Mtume Muhammad alisema nini? Akanyanyua mikono tena mbinguni kwa mara nyingine akasema, Allahumma ij'al bilmadinati dhi'fai ma ja'alta bimakkata min albaraka. Ewe Allah, ninakuomba ujalie mji wangu wa Madina maradufu ya baraka ulizojalia mji wa Makka. Kama hili halitoshi, bali Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uzalendo wake, mapenzi yake juu ya mji wake, nchi yake ya Madina, siku moja alisema, Allahumma nqul hummaha ila aljuhfa. Ewe Allah, na kuomba maradhi yote, magonjwa yote yapeperushe katika mji wa Madina, yapeleke mipakani na nchi zingine. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali katika kujua thamani ya amani na umuhimu wa amani, Al-Imamu Abu Daud anapokea hadithi katika sahihi yake, hadithi nambari 5074. Bwana Mtume kila siku asubuhi na jioni alikuwa akiomba dua hii ifuatayo: Allahumma astur aurati wa amin rawati. Ewe Allah, ninakuomba usitiri aibu zangu, mapungufu yangu, lakini pia ninakuomba unipe amani mimi na watu wangu. Waislamu, haya mafundisho mnapaswa kuyashika kwa meno, kwa migego yenu kuliko hata mikono yenu. Ndugu zangu Waislamu, nchi yetu mwaka huu 2025 insha Allah inatarajiwa kuingia ndani ya uchaguzi, na tathmini yaonyesha hizi chaguzi hizi wakati mwingine huletaga rabsha, ghasia na mtikisiko wa amani. Nikwambieni Waislamu na Watanzania kwa ujumla, Tanzania ni bora zaidi kuliko uchaguzi. Tanzania ni muhimu zaidi kuliko hata huo uchaguzi. Na Watanzania wana umuhimu mkubwa zaidi kuliko hata uchaguzi. Nikwambieni Waislamu na Watanzania, msiache mbachao kwa msala upitao. Uchaguzi unakuja kwa miaka 5 mara moja. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Akili zetu zisivurugwe na wanasiasa. Wengi katika wanasiasa, wengi, si wote, ni waongo, ni watu wa maslahi. Wako tayari kuingia madarakani kupitia migongo ya wanyonge maskini wa Mungu. Milioni zaidi ya 60 ya Watanzania wako tayari kukanyaga migongo yao hata damu imwagike, ili mradi wapate kura na kula. Mambo haya mawili. Hivyo basi nikukumbusheni Waislamu na Watanzania ya kuwa nchi yetu ni nchi ambayo inapigiwa mifano katika ulimwengu huu juu ya amani na utulivu. Na hii sina maana ya kuwa changamoto ndogo ndogo haziwezi kupatikana. Changamoto ndogo ndogo zipo na zipo hata katika nchi zote duniani. Msikufuru neema aliyokupeni Mola wenu ya amani na utulivu. Msisikilize wanasiasa wanakuambieni Tanzania sio nchi ya amani. Nasikitika hata kuona baadhi ya viongozi wa dini Wakisema ya kuwa kauli inayosema Tanzania ni kisiwa cha amani kuanzia leo tuifute. Hatuwezi kuifuta kwa matashi yako, hatuwezi kuifuta kwa matamanio yako na matakwa yako. Na ukimchunguza mtu kama huyo, ndiye anaifaidi zaidi katika nchi pengine na hata wenzake. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa inna al-ma'asi tuzilu an-ni'am wadawim 'alayha bi shukri al-ilahi fa inna al-ilaha sari'un niqam. Mwanawachuoni mmoja anasema ukiwa katika neema ichunge kweli kweli isije ikakutoka, kwani hakika ya maovu siku zote hupeperusha neema. Na ili neema uliopewa na Mola wako idumu, hakikisha unamshukuru Mola mara kwa mara juu ya neema zake. Waislamu na Watanzania tumshukuru Mola mara kwa mara juu ya amani ambayo ametupa. Allah katika suratu Ibrahim aya nambari 24 anatuambia alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufra. Ewe Muhammad, hivi hujaona wale waliobadilisha neema za Mola wako mlezi, badala ya kuzishukuru wao wakazikufuru? Tunakoelekea Waislamu na Watanzania, tusipokuwa makini, Waislamu na Watanzania, neema hii aliyotupa Mola wetu, Mola anaweza kutupokonya kwa sababu hatuna appreciation kwa Mola wetu. Hatu appreciate juu ya neema alizotupa, hatushukuru kwa neema hizi, tunakufuru na kusikika baadhi yetu tukisema amani iko wapi? Nenda Kongo utajua kama amani iko wapi. Juzi nilikuwa na rihla ya kidawa ya wiki mbili nchini Burundi. Waislamu kutoka Kongo eneo la Uvira walinifuata mpaka pale nilipofikia mashekhe wanne, wananibembeleza, wananiambia shekhe, kutoka hapo ulipo Bujumbura mpaka Uvira kwetu ni risali moja kwa gari, tunaomba walau siku moja ututembelee. Nikawauliza wenzangu, ndugu zangu wa Burundi, wakaniambia shekhe, Kongo hakukaliki, kama unataka kufa usirejee salama, nenda Kongo. Shekhe, huko Uvira wanakokualika watu wanafanya kazi usiku, wanakuja kulala kwetu Bujumbura. Nchi yetu sasa hivi kuna watu kwa juhudi za maksudi wanatuletea chokochoko na kutuletea uchochezi, na kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, uchochezi ni ushetani na wachochezi wote ni mashetani. Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi almurtada. Kipi sasa na ni yapi sasa na ni wapi nimetoa ya kuwa kazi kuu ya shetani ni kuchochea baina ya wanadamu? Hayo kayasema Mtume Muhammad, mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, kiumbe pekee aliyetakasika asiyekuwa na mapungufu la kasoro, Sayyiduna Muhammad. Katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2813, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia inna shaitana qad ayisa an ya'budahu almusalluna fi jazirati alarab, hakika ya shetani amekwisha kata tamaa ya kutoabudiwa tena na nyinyi katika visiwa hivi. Lakini shetani amekuja na mbinu mpya, lakini shetani amekuja na staili mpya, lakini shetani amefungua mlango mpya dhidi yenu. Walakin fi tahrishi bainahum, lakini shetani mbinu mpya na staili mpya aliyokuja nayo ni uchochezi, ni kuchochea baina yenu ili msiwe na maelewano. Salamu hizi ni za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote anayechochea watu Hata baina ya mke na mume, hata baina ya majirani, hata baina ya wafanyakazi, hata baina ya waumini, hata nchi nzima. Huyo ni shetani, na anamsaidia shetani katika kazi yake kuu ya kuleta uchochezi baina ya watu. Hivi sasa katika nchi yetu wameingia watu wa fitna, na tumeambiwa katika Uislamu, alfitnatu naima, fitna siku zote imelala. Falaana Allahu man aiqadhaha, basi Allah amlaani atakayeamsha fitna. Waislamu na Watanzania mnaotaka laana za Mola wenu, muumba wenu, Mungu wenu, mlezi wenu, pandikizeni fitna katika jamii ili mupate laana za Mola, kwa sababu fitna siku zote imelala na Mola amlaani anayeiamsha fitna. Hivi ndivyo tulivyofundishwa katika Uislamu. Nchi yetu hivi sasa ina watu wa fitna, na bahati mbaya baadhi yetu tunapenda kuwasikiliza. Hatuna chujio zuri la kuchuja fitna na propaganda dhidi ya nchi yetu. Sikiliza Allah anasemaje ndani ya Suratu Tauba, sura ya 9 aya nambari 47, lau kharaju fikum ma zadukum illa khabala, lau wangelitoka nanyi basi wasingelikuzidishieni isipokuwa machafuko tu. Wala awda'u khilalakum alfitna wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangepandikiza na wangetangatanga baina yenu ili wapandikize fitna baina yenu. Baya zaidi, wafikum sammauna lahum, na miongoni mwenu mupo mnaopenda kuwasikiliza. Muislamu hutakiwi kusikiliza fitna na watu wa fitna, kwa sababu hawa ni watu wabaya sana. Mwanawachuoni Al-Hasan Al-Basri anatuambia alfitnatu idha aqbalat arafaha al-uqalau wa idha haraqat adrakaha al-juhalau. Fitna ni mbaya sana, fitna ni mbaya kuliko hata kuua. Na Qur'ani ilisema alfitnatu ashaddu min alqatli, na fitna ni mbaya kuliko hata kuua. Wanawachuoni wako waliosema fitna ya hapa inakusudiwa Muislam kurtaddi, Muislam kufanya shirki, Muislam kubadilika na kubadili dini. Lakini wako pia waliosema kusudio la fitna ni fitna hii hii tunayoitambua. Ikaja tena walfitnatu akbaru min alqatli, na fitna ni kubwa, ni jambo kubwa zaidi kuliko hata kuua. Mwanawachuoni Al-Hasan Al-Basri anatuambia fitna itakapoingia pahala hakuna wenye uwezo wa kuitambua isipokuwa wale wenye akili wasiokuwa wavivu wa kufikiri. Wajinga wajinga wote na wenye uvivu wa kufikiri hawatogundua kwamba sasa nchi imeingia fitna. Watakuja kuzinduka, tahamaki, nchi yote imekwisha chomeka. Na mimi namwomba Allah kwa utukufu wake na rahma zake na baraka zake, Tanzania asiichome hata kidogo. Mwanawachuoni mwingine anasema, nikiwa mwishoni mwa khutba yangu, la tahtaju ila silahi kay taqtul, zama hizi wala huhitaji kushika silaha ili uue watu, ili umalize taifa, ili upasue taifa. Yakfi an takuna shaytanan fattana, yatosha uwe wewe ni shetani mfitinishaji. Nchi zote zilizoharibika leo, ndugu zangu, sababu ya kuharibika ni nini? Ni fitna. Angalieni Sudan imeondoka na maji. Angalieni Somalia imeondoka na maji. Angalieni Syria imeondoka na maji. Angalieni Libya, wanajuta leo wale wa Libya ambao hawajawahi kutafuta maisha nje ya nchi zao kwa sababu Gaddafi aliwatunza kweli kweli.
Leo wanakufa kwenye maboti tu, kwenye mabahari wanakufa kwa sababu chanzo walikuwa ni wao, wakakufuru neema ya Allah aliyowapa katika nchi yao, wakasema rais ni dikteta, rais hafai, mwisho wakampindua. Na wale mzungu mzungukeni akatumia opportunity ile, akatumia baadhi yao wakaharibu taifa lao. Leo wanajuta, na Waswahili wanasema majuto ni mjukuu, na Waarabu wanasema kalimati yaret mat'amir bait, neno la yaret, laiti tungejua, laiti haiwezi kujenga nyumba, it's too late, ngoma imetoka. Waislamu na Watanzania tujifunze kupitia wenzetu. Nikupeni mfano mmoja nikiwa natumia dakika 2 kumaliza hotuba yangu. Mwaka 2014 nilialikwa nchi ya Rwanda kidawa. Japokuwa Rwanda sasa imeendelea kweli kweli, imekuwa ni kama half London, nchi nzuri safi kabisa, lakini ukiingia utastuka kidogo. Kila mtaa, na waliokwenda Rwanda watakuwa mashahidi, kila mtaa wamewekwa wanajeshi wawili kulia na kushoto, wamevaa kijeshi, wamebeba bunduki, hawakusemeshi, hata mpigane hata mfanyeje, sio kazi yao, haijulikani kazi yao ni nini. Bila shaka ni kulinda nchi. Wenye Rwanda katika mauaji ya kimbari yaliwakuta, wameweka jengo kubwa hivi sasa kuhifadhi fuvu za watu wao katika mauaji ya kimbari. Nilibahatika mimi kutembelea nchi ya Rwanda. Serikali ya Rwanda imeniruhusu kuingia katika jumba lile ambalo lina mafuvu ya watu waliouawa miaka ya 90 katika mauaji ya kimbari. Wameniruhusu kuingia mpaka na makamaramani wangu, na nimerekodi tukio lote na video ninazo. Tunatembezwa, tunaambiwa, unaona fuvu hili, kichwa kimepasuka, huyu ameuawa kwa shoka au upanga. Unaona fuvu hili limetoboka, risasi hiyo. Wenye Rwanda kila weekend wanaingia pale kuombea watu wao fuvu ambazo hawajui kwamba hii ni fuvu ya baba au mama. Kutoka wanaingia wote wamezimia, wanalia. Aliyekuwa akitutembeza Muislamu mmoja mpaka leo sijamsahau, anasema, shekhe, familia yangu yote imeteketea, babangu, mamangu, ndugu zangu, hapa nilipo niko peke yangu ndo naanzisha familia, na ili niweze kupata familia na ukoo wangu nimelazimika kuoa wanawake wanne. Kama halijakukuta huwezi kujua. Wazee wetu ndo waliosimama na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuhakikisha nchi hii inagomboka. Tena ni nchi pekee katika ulimwengu huu ambayo Allah ametupatia uhuru bila umwagaji wa damu. Ni wazee wetu wa Kiislamu, mashekhe zetu akina Sheikh Ramia na mashekhe mbalimbali waliotangulia mbele haki, Allah warahamu na awalaze pahala pema peponi. Mwalimu Nyerere yeye mwenyewe ni shahidi, anasema walikuwa wakiniambia nifunge, kichwa kinaniuma, nawaambia naweza kumeza aspro, wananiambia tulia, kitapona hivi karibuni tu. Wazee wetu kama walivyotetea nchi na kuhakikisha inapata uhuru kutoka katika mikono ya wakoloni, na tukapata kweli, wakamsupport Mwalimu Nyerere ambaye si Muislamu mwenzao kwa maslahi ya taifa. Walikuwa wanafanya dua mbalimbali kwa nchi, mpaka Nyerere si Muislamu walikuwa wanamwombea dua, wanamshirikisha katika ibada ya Kiislamu ya kufunga. Tunasahau hayo. Tuko wapi katika kuwaenzi wazee wetu na mashehe zetu katika kulitetea taifa letu na kuitetea nchi yetu kwa ujumla na kuiombea kila la kheri? Hotuba yangu nimalize niseme ya kuwa nchi yetu inastahiki zaidi kuombewa. Tusisahau kuiombea nchi yetu. Tunapoiombea nchi, hatumwombee mtu maalum wala watu maalum, tunawaombea Watanzania zaidi ya milioni 60.
Tunapohubiri amani, tunahubiri amani kwa maslahi ya nchi yetu. Tunahubiri amani kwa sababu ndio mafundisho ya dini yetu. Sasa wale ambao wakisikia tunahubiri amani, povu linawatoka, wakidhani ya kuwa tunahubiri amani kwa maslahi ya kikundi fulani, watu fulani. Na kuulizeni, haya mafundisho hamyajui kwamba ndio mafundisho ya Qur'an kuiombea nchi amani na kila la kheri? Mnatakaje sasa? Na sasa hivi kuna staili, ukionekana unapaza sauti yako kusema amani, tuiombee nchi amani, uchaguzi uvuke salama, nchi hii Mungu aendelee kuilinda. Maneno mazuri hayana vumbi hata kidogo. Wanatokea vidudu, mtu anakwambia njaa yule, njaa yule. Sasa mimi nauliza, wanaotutuhumu sisi tuna njaa tunapotekeleza wajibu wetu juu ya nchi yetu na kusoma aya za Qur'an kuhusu nchi yetu na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu nchi yetu, wapi tunapokosea? Hivi anayetuita njaa aletwe hapa leo, asimamishwe na sisi tuangaliwe, nani ataonekana ana njaa? Kidogo tu utaambiwa umepewa bahasha. Mimi ninauliza swali, waandishi wa habari nisaidieni swali hili mulisambaze dunia nzima, nikiwa kwa Sheikh Abbas msikiti wa Mtoro. Na wale ambao wanaitakia nchi kila la shari, wanaoitakia nchi kila ubaya, nchi iharibike, ipasuke, kinuke, na wao wanapewa bahasha na nani? Ikiwa sisi tunaotetea nchi tunaonekana tumepewa bahasha, na nyinyi mnaokandamiza nchi mmepewa bahasha na nani? Namaliza, ni wahuni wachache tu wanaotusumbua katika nchi yetu. Na kuna kauli ya wahuni iliwahi kutrendi kipindi cha nyuma. Leo naomba nimalize kwa kusema muhuni ni nani na wahuni ni kina nani? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, kamusi ya BAKITA toleo la pili, ukurasa wa 668, sikiliza wasifu wa muhuni na ndipo nitakapoishia. BAKITA wanatuambia muhuni ni mtu ambaye tabia yake si nzuri, wanaotaka kupasua nchi. Tabia hiyo nzuri mbaya, tabia mbaya, wahuni. Muhuni ni mtu ambaye hajaoa au hajaolewa kwa mujibu wa BAKITA. Tafsiri ya mwisho, muhuni kwa mujibu wa BAKITA, na BAKITA ruhusa munikosoe ikiwa nimewanukuu vibaya. Muhuni ni mtu asiyekuwa na mahali maalumu pa kuishi. Hamwajui wahuni ambao hawajulikani wanaishi wapi? Tanzania mguu mmoja, nchi za nje mguu mwingine. Mimi niseme wahuni ni wale wanaotaka kupasua nchi hii kwa sababu pengine wana hati za kusafiria mbili mbili, pasipoti mbili mbili, nchi ikiharibika wanakwea pipa. Sijamtaja mtu jina, na utakayemwona ananipinga juu ya khutba hii ujue ndo huyo huyo muhuni nimemgusa, kwa sababu sijamtaja mtu jina. Faman tayashuku fahuwa yeye, na mwenye kujishuku ndo huyo huyo khutba yangu imemgusa, muhuni wa kimataifa anayetaka kutuharibia taifa letu na nchi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم إننا نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد. اللهم اجعل تنزانيا آمنة مطمئنة رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين.
اللهم احفظ تنزانيا من كل سوء ومن كل شر. اللهم صب على تنزانيا الخير صبا صبا، ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم أنزل الطمأنينة على بلدنا تنزانيا. اللهم أنزل السكينة على بلدنا تنزانيا. اللهم أنزل البركة على بلدنا تنزانيا. اللهم أنزل الأمن والأمان على بلدنا تنزانيا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.